Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: athari ya kesi mahakamani kwa uzalishaji wa makampuni na biashara barani Afrika. Baadaye, mfanyabiashara mahiri wa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki Reginald Mengi afariki dunia. Kisha, biashara ndogo zinahitaji fedha ndio, lakini za kufanyia nini pesa hizo? Tutakujuza maelezo ya utafiti mpya. Na kujia kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Wakati kampuni inaendelea kushughulikia kesi kotini, kuna uwezekano wa uzalishaji wake kuathirika kwa kiasi fulani. Muungano wenye benki nchini Uganda, UBA, unasema kwamba kwa jumla wanachama wake hupoteza zaidi ya dola milioni 100 kila mwaka kutokana na kesi ambazo huchukua muda mrefu kusuluhishwa. Nchini Afrika Kusini inachukua takriban siku 240 kwa kesi kusikizwa na kuamuliwa. Hii inamaanisha kwamba kuna fedha na muda mwingi ambao hupotezwa mahakamani kunradhi, na hii huzuia kuafikiwa kwa maamuzi muhimu ya biashara. Kwa mfano, kampuni ya mawasiliano nchini Nigeria MTN imechelewesha hatua yake ya kuwasilisha hisa zake kwa ununuzi wa umma hadi pale kesi ya dola bilioni 2 kuhusu ushuru itakapoamuliwa. Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za kibiashara kutoka hapa na pale. Mwenyekiti wa makampuni ya IPP na ambaye pia ni mmoja wa watu matajiri nchini Tanzania, Reginald Mengi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 75. Kifo chake kimejiri miezi 5 baada yake kusaini mkataba na shirika moja la Korea Kusini kuanzisha kiwanda cha kuunganisha magari na simu za mikononi nchini Tanzania. Ujerumani imeahidi Burkina Faso dola milioni 22.4 na dola milioni 39 kwa Niger kuendeleza nchi zao. Ilitangazwa na kansela wa Ujerumani Angela Merkel ambaye yuko katika ziara ya siku 3 ya Afrika Magharibi ambayo inatarajia kuangazia usalama na juhudi za kukabiliana na ugaidi eneo hilo. Bodi ya kudhibiti sekta ya bahati nasibu nchini Kenya imepiga marufuku matangazo ya bidhaa hizo au huduma hizo katika mabango, mitandao ya kijamii na pia kwenye runinga kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 usiku. Aidha, watu wenye umaarufu yani celebrities hawatakiwi kutangaza chochote kuhusu biashara hiyo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Kwaya inawashangaza wengi kwa kuimba katika mitaa ya mji wa Nairobi. Miongoni mwa changamoto kubwa zinazowakabili wafanyabiashara wadogo imekuwa ni fedha. Lakini wanahitaji fedha hizi kufanyia nini? Takwimu zilizotolewa wiki hii na Vifa Consult zinaonyesha mahitaji ya kifedha wafanyabiashara wadogo. Ripoti hiyo inaeleza kuwa biashara ndogo na za kati zinakumbana na changamoto za kutafuta masoko na kujikuza. Aidha, inasema kwamba fedha kidogo walizonazo zikitumika kulipia kodi ama hutumika kulipia kodi, maji na umeme. Hasa asilimia 45 ya waliochangia ripoti hiyo wanasema kuwa kuanzisha bidhaa mpya ndiyo kitu muhimu kilichohitaji kufadhiliwa. Kwa kifupi, biashara zinatafuta kuwa na ushindani mkali. Takriban mtu mmoja kati ya wanne waliochangia walisema wanahitaji fedha kwa ajili ya kutangaza biashara zao, huku asilimia 18 wakisema walitaka kupata masoko mapya. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu ni jinsi gani ya kutangaza bidhaa na huduma bila kuishiwa na fedha. Walikuwa na hisia mseto.
Njia ambayo ni nzuri na ya haraka ya kuuza bidhaa au huduma ni kutumia mitandao ya kijamii. Kwa sababu kule kuna watu wengi ambao tunafahamiana nao ambao wanaweza kuwa wateja wa bidhaa zetu au huduma tunayoitoa. Ila pia watu wengi wanachukua muda mwingi sana katika mitandao ya kijamii, hivyo ni rahisi kukumbana na bidhaa au huduma tunayoitoa. Kwa hiyo cha kufanya ni kuandaa bidhaa katika muonekano mzuri na kutoa maelezo kamili ya bidhaa au huduma tunayoitoa ili kuwavutia wateja.
Unaweza ukatengeneza flyer au poster ukairusha kwenye magroups, hata ukaenda live kwenye social media zako kwa bei Nafuu kabisa, tena ni bure as long kwamba una data kwenye simu unaweza kuwafikia. Kuna njia nyingine ya kuonana na customers, ku market one to one, ambayo ni kutumia exhibitions. Pale unapoenda kuexhibit unakutana na walking customers mbalimbali, unaelezea biashara yako kiundani, unachokifanya, wale waliko interested wata drop their contact.
Sasa kufahamu zaidi naungana naye Victor Otieno ambaye ni meneja mkurugenzi wa kampuni ya utafiti ya Vifa. Nyinyi mnatoa ripoti kila mwezi kuhusiana na masuala ya biashara, lakini ni kitu gani ambacho unaweza kusema mmeona katika ripoti hii ya hivi karibuni kuhusiana na biashara ndogo?
Asante sana. Kile ambacho tumeona katika ripoti hii ni wanabiashara wanatumia family and friends na profits ama profits za biashara zao, faida kuwekeza katika biashara.
Ile faida. Naam. Naam.
So hiyo ndio kitu ya muhimu yenye tumeona katika ripoti hii.
Na umuhimu wake kwa kifupi ni gani?
Umuhimu wa hii ripoti.
Naam.
Kila mwezi tunafanya ripoti ikiangazia changamoto tofauti tofauti ambayo inakumba wanabiashara wadogo wadogo.
Naam.
Hii ni kutafuta access to market, uwekezaji, policy ambayo inahusiana na wanabiashara wadogo wadogo.
Naam.
So katika hii ripoti tuliangazia changamoto moja tu ambayo ni access to finance.
Na umezungumzia kuhusiana na familia, watu hawana fedha. Kuna watu wengi ambao hawana fedha, lakini wanataka kutangaza biashara zao, wanataka kutafuta soko. Watu wanaweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao?
Kwa rahisi, kwa sahii unapata teknolojia imerahisisha hiyo. Unapata mwanabiashara mdogo anaweza tumia social media ama mtandao wa kijamii, anaweza tumia website yake ku advertise biashara yake. Kuna e-commerce platforms hizi Jumia na zinginezo ambao wanaweza tumia kuuza bidhaa zao. Pia unaweza pata other than teknolojia, unaweza enda physically to nchi nyingine ama kaunti nyingine ambapo unaweza kutafuta soko mpya na uendeleze biashara yako.
Nyinyi ni watu ambao mna takwimu hizi, mna data hizi kuhusiana na biashara ndogo. Kutokana na kazi yako, unaweza kushauri mfanyabiashara mdogo afanye nini ili afanikiwe katika biashara?
Kile ambacho tunaona ni kwa biashara wadogo wadogo ni hatutumii utafiti kufanya biashara. So kufanya utafiti ili uanze kufanya biashara ni muhimu zaidi. Cha pili ni kuangazia customer wako so that umjue vizuri. Kenye inafanyika na sisi inakuwa ni tunatengeneza product alafu tunaenda tunapea customer. Inafaa kuwa the other way round. Inakuwa ni unaenda kwa customer ama mteja, unamuuliza changamoto zake ni gani na unakuja una solve hiyo problem. Product hiyo yenye utampea itakuwa rahisi kuuza.
Na kwa tuseme kwa serikali, kwa kifupi sana, serikali za Afrika Mashariki zinaweza kufanya nini kusaidia wafanyabiashara wadogo?
Kitu changamoto ambayo inatokana na serikali inakuwa ni infrastructure, barabara, stima, maji. Kama hiyo inaweza rahisishwa, inaweza kuwa rahisi, inaweza saidia wanabiashara wadogo wadogo. Cha pili ni ushuru. Unapata ukianza biashara unaanza kutozwa ushuru immediately.
Naam.
So sisi Kenya tunaomba ni kama serikali inaweza pea wanabiashara wadogo nafasi kidogo, mwaka moja, mwaka mbili, wajipange ndio sasa watoze ushuru.
Naam. Naam. Naam, bila shaka swala la ushuru hapo linaleta tatizo. Sasa kwaya ya vijana ya Kenya inafanya matamasha mbalimbali kwenye viunga vya jiji la Nairobi huku wakivutia wakazi wengi kuwatizama. Lakini wanatajwa na mamlaka ya jiji hilo kuwa wanasababisha kelele huku wakiwa hawana kibali cha kutumbuiza. Ni vipi wanakabiliana na changamoto hizi? Tazama.
Wanasema pesa otas songo anashika, wanakata kama makasi.
The reason why we decided to
Sababu kuu ya kuamua kuburudisha mitaani ni kwa sababu tuliona hapa Nairobi hakuna sehemu za kutosha kwa watu kuona sanaa kama hii. Kwa hivyo tukaona hii ni namna nzuri ya sisi kufaidisha jamii.
My name is Philip Tuju.
Jina langu ni Philip Tuju, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Redfourth Chorus. Tunafanya hili kila Jumamosi. Tunachagua mtaa wowote na nyimbo tofauti tofauti ili tu kuburudisha na pia kuwapa raha Wakenya wa kawaida ambao hawana uwezo wa kulipa na kusikiliza aina hii ya muziki.
This kind of music. Art is more appreciated in Europe.
Sanaa inakubalika sana Ulaya na nchi za magharibi zaidi kuliko ilivyo Afrika. Ukiona mtu yeyote anafanya sanaa yake barabarani Ulaya ama huko magharibi, watu huthamini sana.
Lakini kwa hapa Afrika kitu cha kwanza kinachokuja akilini ni kwamba mtu huyu anatafuta fedha.
That kind of performance. For an African act, the first thing that comes to the mind is someone who's looking for money.
Ndio maana watu wanakuwa makini sana wanapokuja kututizama.
That's why people are a bit cautious when they come to watch us. The challenge is that we need a license
Changamoto ni kwamba tunahitaji leseni ili kuweza kufanya sanaa bure.
There's no particular office that deals with this kind of licensing permission to just perform for free on the streets of Nairobi.
Hakuna ofisi maalumu inayoshughulikia mambo kama haya kutoa leseni ili kuweza kuburudisha bure kwenye mitaa ya Nairobi. Kitu ambacho wanawaburudisha Wakenya wa kawaida, nafikiri ni kitu ambacho kinatakiwa kupewa hamasa ili kuimarisha sanaa, kwa sababu kuna watu ambao wanataka kupata fedha, lakini pia kuna wale ambao wanataka kuendeleza sanaa zao na kuweza kuleta mabadiliko chanya kwa jamii na wakazi wa Nairobi.
Something that entertaining regular Kenyans, I think it's something that should be encouraged to just build art. There are people who want to make money, but then they also just people who want to develop their to be able to impact surrounding and the Nairobians.
Kutoka kwa masala ya uimbaji sasa tuende kwa masala ya urembo, ambapo Paige ni mpodozi wa asili ya Kiafrika anayeishi London Kusini. Alichagua kazi hii badala ya kazi kama vile uuguzi baada ya kazi hizo kumlemea. Ni jambo ambalo awali lilimletea matatizo kwa familia yake, lakini baada ya kufanikiwa sasa mamake anamuunga mkono. Tazama.
Like African people
Watu wa Afrika hawaoni kuwa ni kazi maalum, haswa vitu vya ubunifu. Kuremba watu kumeleta hata mgogoro katika familia yangu, kwa sababu mama yangu ana ndoto kubwa sana kwangu. Anataka nifanikiwe kwenye maisha yangu.
well in life. My name is Paige.
Jina langu ni Paige. Ninafanya kazi ya kuremba hapa London. Nina uraia wa Nigeria na Zimbabwe.
Zimbabwean. It was quite hard for her to accept the fact that I didn't want to be
Ilikuwa ngumu kidogo kwa mama yangu kukubali hili, kwa sababu sikutaka kuwa muuguzi ama daktari. Kujitoa katika mfumo huu ilikuwa ngumu sana kwangu, kwa sababu ni kama kujilazimisha.
like a steady future. The reason why
Kwa nini wazazi wetu wanakuwa wagumu kwetu? Ni kwa sababu wanataka tufanikiwe, kwa sababu wamejitolea sana na wanaweza kuwa hawajapitia maisha kama yetu. Mama yangu kuniambia kuwa hataki nifanye kazi hii haimaanishi kuwa hanipendi.
she wants the best for me. Ever since she's been seeing how much work I've been putting in and how much success
Tokea ameona nimefanikiwa katika kazi hii, amegundua kuwa oh, kumbe unaweza kuwa na maisha mazuri tu. Na hiyo imenishangaza sana. Ni kwa kuwa mama yangu amekuwa akiniunga mkono sana kuliko ilivyokuwa awali, kwa sababu awali alifikiria ni kazi ya muda mfupi tu, kwa hivyo kuna siku ataachana nayo. Lakini sasa hivi anaona ni kitu ambacho nimefanikiwa, na nimeshangaa sana. Naona kuwa ninaweza kusemea wanawake wote wa Afrika na kuwafanya watu wajue kuwa ukifanya kazi kwa bidii utafika pale ulipotarajia. Usikubali kitu chochote kikurudishe nyuma. Endelea kufanya kazi kwa bidii.
something bring you down, just keep working hard.
Sasa iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Mwisho mwa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi ni Peter Mwangangi.